Omosh, asante sana ndugu yangu. Nimeona suti imekutosha.
Loko.
Luko ina
Kama kawa.
Soko salamie Ruto, mambo yako si mbaya.
Na dunganga.
Haya. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, mimi kuna kitu imeniuma sana. Kwanza kabla sijaingia kwa mada, kuna memba fulani ametoka hapa anaitwa Kimbikimbi. Huyu Kimbikimbi wakati aliitwa Citizen alisema yeye ako one term. Tena saa amekuja hapa akasema yako two term.
Oya Wameru.
Bwana Kimbikimbi, kama siasa imekuishia, enda ukae na sofa ya huko nyumba, kwa boma yako.
Enda pige TikTok.
Jatelo.
Enda ukae kwa sofa ya.
Bwana ng'ama ong'e siasa, ing'ama ong'e siasa, we duoko siasa ni piny.
Siasa ime Huyu jamaa siasa imemuishia.
Ne, ng'ama ong'e siasa, kimbi kimbi ki discuss iduokri piny. Go siasa mamalo kidogo, hii ni ya nyumba.
Aongee Kiswahili. Hapana.
Ne, we duokri piny, jatelo go siasa mamalo.
Hapana.
Sawa, awinji.
In osiepna.
Avoid.
Awinji.
Kata fwesi khwitsa khubola Luluya.
Iwinja? Oya, order, order, order.
Sawa, sawa Mr.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Speaker nimesikia. Sasa nataka kusema hivi. Mimi naona mandugu zangu wakina Moshi wakina so na niona naimba two term.
Nywele zote.
Nywele soso wanaimba two term.
Na tuna uoga.
Sijakataa. Sijakataa.
Hata sisi hatuna uoga.
Lakini kuna kitu nataka niwaambie kitu moja wenzangu. Homa Bay juzi juzi
Twende tutarudi akimaliza.
Endeni.
juzi
Wewe enda ama usimame kwa
huyu Kasongo alikuwa Homa Bay. Venye alikuwa Homa Bay alisema mzuri, wavuvi wetu wafae wadhulumiwe, lakini kuna kitendo imefanyika Homa Bay, wavuvi wameenda kuvua samaki, wamenyang'anywa boats zote na vitu zao za kufanya kazi. Alafu unakuja hapa Mjaluo unasema two term. Mimi nataka niulize watu wa Nyanza, wao wametegemea kuvua samaki, wajategemea mambo ya ukulima. Ukiangalia watu wa Western wanategemea mambo ya ukulima, ukiangalia watu wa Nyanza wametegemea mambo ya kuvua samaki. Sasa wewe kunyang'anya mvuvi vitu zake za kwenda kuvua samaki, unataka huyo mtu survive aje? Alafu wewe unakuja unatuambia ati nyinyi mko kwa serikali mnasikia mzuri, na vijana wetu huko nyumbani, mababa zetu vitu zao wamenyang'anya vitu zao za kufanya za fishery. Hapa Museveni juzi alikuwa hapa na Ruto, wakasikizana mzuri, wakasema hakuna mvuvi yote wa Kenya atanyang'anywa vitu zao za kazi. Lakini saa hii watu wa kwetu wananipigia simu wananiambia mimi tunaongea bunge la wananchi niende niwatetee. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi handshake yenyu hii si ya kunyanyaza Wajaluo, si ya kunyanyaza watu wa Homa Bay. Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni governor na nimekuheshimu sana, lakini kitendo ya kunyang'anya watu wetu vitu zao za kufanyia kazi na watu wako na watoto wa kwenda shule, unataka waende waibe ama unataka waende walime? Na sisi Wajaluo tulimangi, sisi kazi yetu ni ya kuvua samaki. Siaya hana hakuna bahari. Bahari gani?
Iko.
Iko.
Ah.
Jaribu kutembea Siaya.
Thidhna Usenge iko wapi?
Oh, oh.
Usenge iko wapi?
Lwanda Kotieno iko wapi?
Sawa, sawa, nimesikia, nimesikia.
Rwanda Kotieno iko wapi? Which room?
Mtiti nani nimesikia. Mimi nataka niwaambie, nataka niambie viongozi wa Nyanza, hii mambo ya bahari mnafaa muangalie kabisa.
Which room?
Mwache tu kupeleka tumbo zenyu kwa State House na watu wetu wanadhulumiwa. Nyinyi mnasema ati mmepatiwa sijui stima, sijui mmepatiwa sijui nyinyi ndio mnabeba bank na watu wetu wanaumia. Mimi ukibeba bank mimi inanisaidia na nini? Mimi nisaidii, bank ni yako. Wewe beba bank ya Kenya. Wewe stima weka na mimi ni, lakini tunataka tuseme hivi. Watu wetu lazima wakuwe na freedom ya kwenda kuvua samaki. Nikitaka kuongelea mambo ya nini ya corruption, mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei akitaka kudeal na corruption, kwanza William Samoei kwanza, yeye kwanza anafaa ajidili mwenyewe.
Aende DCI.
Kwa sababu yeye mwenyewe aende ajisalamishe kwa DCI, wamshike, wamweke ndani, wamchape viboko na aende adhulumu watu wengine. Wewe unataka kuniambia mimi Kidero naanza kusema Okanga ni mwizi, na mimi ndio mwizi mkubwa. Okanga taje aje wizi?
Hakuna.
Hakuna venye corruption inaweza hapa Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto ndio the head of corruption. Alafu unakuja unatuambia hapa corruption itaita hapa Kenya. William Samoei Ruto yeye anataka yende aibe peke yake, lakini anataka watu wadogo wadogo aibe. William Samoei Ruto ukiangalia alienda pale ile hoteli yake iko kwa shule. Hadi watoto walikuwa wanakimbizwa na tear gas kwa sababu ya William Samoei Ruto. Alafu unapata mtu kama Moshi anakuja kusema Ruto ako sawa.
Omoshi unanikasirishanga saa zingine, natamani nikupige tu ngumi ya meno, lakini siwezi.
Ati luku, angalia luku, angalia luku, luku.
Hiyo unaona hiyo kitu umefanya ndio imefanya nimetoka nimeenda huko ndio usioniangalelee. Ongea tu ya kuhusu.
Mimi nataka niwaambie, wacha nikuambie, hakuna kitu inauma, hakuna kitu inauma ati president mkubwa yeye anasema nataka kudeal na corruption.
Nimeua luku. Luku. Ona nimeua luku.
Yeye ndio mtu wa corruption mkubwa kushinda watu wote. Ukienda kuchukua Museveni niweke Suluhu, niende weke Ruto, Ruto ndiye atakuwa number 1. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 wacha hao watu waibe, waibe hii mwaka na hii mwaka inakuja waibe, lakini 2027 wao watu tutawakimbiza waende wakae nyumbani. Namalizia Mr. Speaker. Nataka niambie sisi kama Wakenya, hii Kenya ni yetu na tusipotoka nje hao watu watatumaliza. Hadi ile inawe uko nayo William Samoei anakuja kunyang'anya inawe, utaambia bila inawe.
Yawa.
Wewe unapiga hapa kelele hujui kwenye kunakaaje. Mama yako hata anaangalia venye unaongea ukitetea William Samoei Ruto na mama maisha imempiga kwa ukuta. Hata kusukari peke yako kununua ni shida. Peke yake ni kununua ni shida. Alafu unasema mtu two term. Mimi wacha nikuambie William Samoei hata nibaki peke yangu, mimi siwezi sema William Samoei two term. William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Ali the Kogwen saa 11 William Samoei Ruto atakuwa ameenda kukaa na redio kwa mlango yake. Asanteni.
Asante sana Mr.
Huyo mtu wa diploma Tanzania hizi mpata.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na niko hapo na sihami hapo. Kitu ya kwanza, nimesikia mada ya leo ni mada ya corruption. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi hakuna corruption yoyote inaona Kenya. Corruption yenye inanifikia direct ni corruption yenye William Samoei Ruto amekuja kuninyang'anya ugali yenye nishaweka kwa meza. Hiyo ndio corruption yenye inaweza nifinya sana. Lakini corruption ya tax sijui nini nini, hiyo mimi huwezi nifinya. Kwa sababu mimi napika na nini, napika na kuni juu ya ghorofa yetu. Na mimi unga inakula nimetoa kwa shamba nyumbani, mama yangu alinitumia gunia moja. Na mafuta inapika nayo hapa ni ya ng'ombe. Mama yangu amepiga maziwa akatoa mafuta amenitumia. Mimi hakuna maka natumia, hakuna mafuta inatumia. Kwa hivyo Ruto anapata tax yako indirect. Na mimi nataka kuambia hao vijana wenye wanakujanga hapa Jacaranda. Wengine wamevaa kinyasa, wengine wamevaa tuktuk, wengine wamevaa nini? Slippers yenye huku ni red, huku ni blue. Nao ndio wanalia sana venye Ruto anawanyang'anya tax. Mtu mwenye anakuumiza ni wazungu. Blame wazungu. Mahali Gachagua alitoka. Kwanza Gachagua alitoka kuchukua ushuru yako. Kwa sababu sisi tunaongea hapa na mimi hizi vitu zinaongea hapa hata sijui naongelea nini. Na unapata hizi vitu hao wenye wananimulika na kamera wanazipost mahali inaitwa YouTube. YouTube ni ya wapi? Ni ya wazungu. Ati mzungu lazima achukue tax kwangu ndio watu wa Kenya wani watch. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Songa Songa na Nuru Okanga na Oria Tibim, Mudai Gachagua alitoka kuchukua tax yenu nini Amerika.
Yawa.
Hapa Kenya kuna tax yoyote yenye William Samoei Ruto anachukua kwa nani? Kwa Nuru Okanga. Hakuna tax hata moja. Kwa sababu hata tax inafaa ishughuliwe kwa shule from nursery to class 8. Ile school fee unalipa, hiyo ni tax Ruto anaweza kuwa anachukua shilingi moja moja. Hiyo hapo Nuru Okanga alihepa. Kwa hivyo hii Kenya kuna wenye Ruto anachukua tax yao indirect. Na mimi nataka kuongelea hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya. Hii mambo ya Rigathi Gachagua kuja Kenya, mimi niliwaambia huyu mtu wa koti kubwa huyu anatoka hapa juu. Huyu mtu ni kupima watoto wa watu wazimu ndiye anapima. Huyu mtu akili yake ni mbaya. Na ukimfuata wewe pia akili yako ni mbaya. Kwa sababu mwenda wazimu akikuja mahali unaoga kwa mtu, achukue nguo zako atokereke nayo mbio. Uanze kumfuata. Yeye si mwenda wazimu. Wewe ndio mwenda wazimu.
Yawa.
Wenye walienda kulaki Rigathi Gachagua ni mwenda wazimu. Sasa naona mwingine Kibera na kofia yake moja inakaa billboard. Ile kofia imefinywa hivi. Sasa hii amefunga tumbo na leso. Na mimi nataka niwaambie, niliwakataza kuenda huko. Hamukusikia.
Raila wakawakataza, hamukusikia. Sasa hii jamaa amefunga tumbo la leso, ati tap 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 tuma money gun. Kama mtu angeweza kupiga mtu na shoka kwa TikTok, ningesha kupiga na shoka. Kwa sababu Rigathi Gachagua anakuja hapo, wewe unaenda kumlaki. Mtoto wa Rigathi Gachagua anaongoja baba yake Karen ako kwa TV ana watch. We naye uko pale unang'ang'ana na Wajaluo na Waluo na mapolisi wa Bukusu. Mimi nataka niwaambie, wacheni ufala. Hii ujinga yenu wacheni. Mimi saa hii hakuna maandamano inaweza enda.
Yawa.
Na mimi nikienda maandamano ya Gachagua, hata nilipe milioni, nitachukua hiyo milioni niweke kwa mfuko. Nimuulize mtoto yako ameenda huko amefika? Ako amesimama side gani? Nitasimama nyuma yake. Nikiona risasi inakuja najificha nyuma yake. Nikiona mawe inakuja nasimama nyuma yake. Mawe imgonge kwanza ikinipitia. Si ndio tunatumika huku na Karen watoto wake wanawatch kwa TV. Na yeye ako na gari ya bulletproof.
Na kwa nini ulikuwa unatumika ya Raila?
Na bibi yake naye ako kwa nyuma nao. Bwana Raila ni Yesu bwana. Raila Amolo Odinga ukienda maandamano yake hata risasi huwezi kushika.
Wenye walikuwa
Wenye huo wanaenda kwa maandamano ya Raila na wanapigwa risasi.
wale walikuwa wanakufa walikuwa nini?
Wenye huo wanaenda kwa maandamano ya Raila na wanapigwa risasi ni wenye wana Raila the Holy Spirit.
Yawa.
Mimi ni kula tu nishibe. Alafu niseme Raila the Father, the Son and the Holy Spirit amen. Na nitoke niende maandamano. Risasi ikikuja hivi inapita hivi. Hivi inapita hivi. Niombe Raila hivyo alafu tena risasi nishike. Mimi maandamano ya Raila huanga inanifurahisha na kitu moja. Mnapigwa risasi huku mbele na tear gas. Ukiangalia nyuma unaona mzee anacheka. Inakupea moral. Hata sasa naweza chukua mawe inatusana 50 kg ya simiti nirushe. Lakini hii Gachagua bwana, unaangalia nyuma unaona wewe mtu na hivi ni kama mtu anataka kuuma.
Yawa.
Natoka mbio.
Uma.
Mtu amekaa zombie juu ya gari. Alafu ndio mnaniambia ati president 2027. Bwana, wacheni ujinga. Mimi nataka niseme hivi, nimesikia mtu pia ametaja sijui Matiang'i. Wa Kisii, wacha niwaambie. Najua namba yenu ni kidogo. Mko 120,000. Na nyinyi mlikuja kututembelea huko Nyanza. Na tukawaambia muende mulale pale. Na mkajenga kwa hiyo uwanja. Nyinyi hamjajaa 2,000, mjajaa. Na kama mnataka kuleta hiyo ujinga, kama kuna mtu anafaa kusimama president Kisii, ni Embarambamba. Si Matiang'i. Embarambamba kuna followers bwana. Embarambamba akuwe president, asimame president. Na ukina Babu Owino, ukina Edwin Sifuna, hao ni vijana wetu. Sisi ndio tumewatuma waende waibiwa Kikuyu huko. Waende hiyo side. Ikifika 2027 ile side Kiwindu nauliza Babu Owino, wewe ni kijana yetu, umetuletea nini? Ati mimi nimeleta finance minister, nimeleta energy na nimeleta cooperative. Raila Amolo Odinga hivi side ya William Samoei Ruto Kiwindu, bado hizo ni zetu. Kwa hivyo round hii tunapiga double chance. Na mimi nataka kujibu hao watu wa Githurai 45. Hii bunge ya Githurai 45. Hao watu wametuzoea sana, watu wa Jacaranda. Ukiingia social media hao watu wanatusi Jacaranda. Ati machokora wa Jacaranda. Machokora wa Jacaranda bunge yao inaongelewa kwa Kikuyu. Mtu akitaka mada ikitolewa unasikia murega, murega rege. Omothe ni omothe, Raila no mogoroki, sijui no mogoroki fio. Hiyo pia ni bunge mnatuambia. Mimi nataka niwaambie wa Kikuyu, wa Githurai 45, mtukome venye tuwachane venye matako zimewachana.
Yawa.
Hii mambo ya kila saa ukiongea ati Jacaranda, ati nywele sauce, sijui almost 1 hour. Mtukome venye mtu waje venye matako zimewachana. Sisi tunaongea Kiswahili na kuna wasomi hapo wanaongea Kizungu. Nyinyi hiyo bunge yenu mnaongea nini? Kikuyu. Raundi tuwaone ati mnapanga maandamano ya Rigathi Gachagua. Sisi pia hapa Jacaranda tunafanya rehearsal ya kuchapa rungu. Mtajua kwa umbwa ni nje.